Yes, welcome back. Ni siku nyingine tena nakutana na wewe kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu yanayohusu michezo. Karibu sana uweze kuungana na familia hii kubwa yenye maelfu ya watu ambao wametuamini na kutupa macho pamoja na masikio tuweze kuwahabarisha na kuwapa habari kemkem ambazo wanastahili kuzipata kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East. Karibu sana ili kusudi twende pamoja kwenye safari hii ya matumaini, safari ambapo tunaitafuta ile nchi ya asali pamoja na maziwa, twende tukayanywe na kuyaoga vile vile. Karibu sana bwana, mpaka hivi sasa ni sold out kwa Mkapa, ni full house. Bila shaka unafahamu nazungumzia nini. Ni ile mechi kubwa ya ufunguzi ya mashindano ya African Football League ambayo itachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa leo Oktoba 20 mwaka 2023. Historia kemkem zitakwenda kuwekwa pale. Mnyama Simba kwa mara kwanza katika historia, naomba hii uweke kwenye dara yako na uweke kwenye akili yako kwamba ndiyo timu ya kwanza kushiriki mashindano haya kutokea Tanzania, lakini ndio timu ya kwanza kuyafungua mashindano haya ikiwa nyumbani kwake Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam, miongoni mwa viwanja ambavyo vinaheshimika zaidi barani Afrika na ni kiwanja namba 2 kwa ukubwa na kwa ubora zaidi hapa Afrika. Ni Lupaso ya Benjamin William Mkapa ambayo ilijengwa mwaka 2007. Tuachane na hayo, mpaka siku ya jana majira ya usiku saa 3, tiketi zote za Simba Sport Club kuelekea mechi yao dhidi ya Al Ahly kwenye michuano hii ya African Football League ilikuwa ni sold out kwa 100%. Hakuna tiketi hata punje iliyobakia. Kupitia ukurasa wa Simba alisema tiketi sold out. Wanyama wametisha, tunashukuru sana mashabiki wetu, tukutane kwa Mkapa. Mashabiki wanasema nini kuhusu kuisha kwa tiketi hizi? Nataka nipite na comment kuone, ili kusudi tuone nini ambacho wamesema. Sasa huyu anasema sasa tumuone mzamiaji yeyote kesho atatuambia, maana uto huwa mnajitoaga akili. Anasema hatujabebwa na refa kweli. Anasema hapo hakuna mtu aliyenunuliwa tiketi hata mmoja. Utopolo mwe mnajifunza kwetu namna ya kujaza uwanja. Anasema hapo sawa, ngoja nilale sasa, kesho mapema nipo kwa Shabi. Hii chuki ya pili kwa mwaka huu, yani baada ya Simba Day tena. Anasema hii imeenda. Wanasimba hatuna show mbovu. Hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa Simba Sport Club wakijinadi na kufurahia kwa kile ambacho wameendelea kukifanya kwenye uwanja wa Mkapa. Huyu anasema wanasimba hatuna show mbovu. Ni comment kutoka kwa mashabiki. Anasema walijinyamazisha wakijidanganya eti wakiongea watatupa kiki. Walipo roho zinawauma mno. Sasa tukutane Lupaso tuonyeshe ukubwa wetu. Anasema mashabiki wa Simba kesho mkumbuke kwenda na leso ya kufutia machozi. Na hapo hakuna ukisikia sijui mjumbe wa nyumba 10 kanunua tiketi 20 kwa wananchi wake. Hapo sasa wangekuwa upande wa nyuma mwiko, viongozi wao wangenunua tiketi kuwapa mashabiki wao na bado wasingefika kujaza uwanja wa Mkapa. Kama wamefanya hivyo waseme haya. Wale ambao hamna tiketi cheki DM kesho, sikose mechi. Huyo anasema yake, naye huyo anasema Yanga wanasonya tu kama mwanamke aliyetelekezwa. Anasema ningeshauri game ya Yanga na Azam ichezwe kesho, iwe kama game ya utangulizi, sio kwa ubaya, lakini ombi langu kwa Simba, mechi ya kesho haimtaki John Bocco kabisa. Hao sio Mtibwa wazee. Mambo ya kusema living legend waachie kina Nyerere, hao ndo ma legend. Huyo ni shabiki. Anasema tiketi mmenunua nyewe wenyewe viongozi, mmegawa kimya kimya kwenye matawi. Eti tunawashukuru sana mashabiki. Da, huu ni uongo kabisa. Yanga wamejaza choo. Hii ndio Simba yetu. Unyama wanatamani kuwa sisi lakini wapi? This is Simba. Hii ndio Simba bana. Simba ni ya moto sana this time. Huyu anasema hatuna show mbovu, bado hawajasema. Anasema finally we made another history. This is Simba bwana. Hii rekodi kaivunja uto, itapita miaka 1000. Biggest club in Africa. Anasema Simba ni man of the match always, tunaopiga mwingi. Anasema ingekuwa mechi ya uto sasa ungesikia mkuu wa wilaya tiketi 500, makamu wa rais tiketi 215, Heiside tiketi 189, Haji Manara tiketi 7, na hapo pamoja na kununuliwa tiketi, lakini mashabiki wa Uto haiendi uwanjani. Hongereni Simba fans, mnastahili pongezi kwa kumaliza tiketi zote mapema. Tukutane Lupaso kwa burudani zaidi. Na Simba gonga like hapa, anasema mnyama mnaupiga mwingi sana kwenye mambo kama haya. This is Simba. Anasema can't wait jamani, mageti mnafungua saa ngapi? Anasema tukutane kwa Mkapa, Al Ahly na kufa 3-1. Mashabiki wa Uto shikeni hii comment. Hata vibanda umiza ni sold out. Ukiona tumeandika sold out ujue hadi zile tiketi fake tumemaliza. This is Simba. Hiyo ni comment kutoka kwa shabiki. Anasema mambo ni mazuri. Tumejua kuwanyamazisha, wameposti friji tu wiki hii. Asante sana kwa kuwa na sisi mtu wangu. Hii ni Sport Zone na hakikisha na kusogezea habari zote kali za kimichezo kutoka kila kona ya ulimwengu na kila pande ya ulimwengu. Usisahau kuungana na familia hii kubwa yenye maelfu ya watu ambao wametuamini na kutupa dhamana kubwa tuweze kuwatumikia kwa kuwapasha habari mbalimbali za kimichezo, burudani, hard news hadi udaku. Usisahau kuambia ndugu jamaa na marafiki waweze kuungana na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe, kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Oh, yes.